Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, na tukiwa Madrasatu Bilal Islamia iko Bugengi. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji wa Zamyl TV Nuru ya Imani, leo ni siku ya Ijumaa na mzee Shaban ambaye kwamba ndio mkazi wa eneo hili la msikiti, na ameandaa leo dua maalum kwa watoto wake ambao kwamba leo waenda kusudiwa kwenda kusoma nje ya nchi hii ya Kenya. Kwa hiyo ni dua maalum ambayo kwamba imeandaliwa masjid hapa ambayo kwamba ni Bilal Islamic Center inapatikana Bugengi, na hii ni dua ambayo kwamba ameandaa mzee Shaban ambaye ni mzazi wa watoto hawa ambao kwamba wanaenda kusoma nchi za nje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwawezeshea na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi huko wanapoenda. Ni dua maalum ambayo kwamba ameamua kuwasomea watoto wake, dua ya baraka, dua ya kuondosha hasad, na dua hii waweze kufanikiwa huko wanapoenda. Tutaingia msikitini tuwe na khatibu leo atatoa khutba, na baada ya hapo inshallah na tutashuhudia dua kupitia TV yako ya TV ya Zamyl TV Nuru ya Imani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا ونجيك نزور يا بابا. الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، الله الله يا بابا وسلام عليك يا بابا، سيدي منصور يا بابا. هاي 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 أشهد بالله ما شفت سواك.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فلقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah subhana na kumtakia rehma na amani mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni Ijumaa nyingine tunaungana katika Eidul Usbu, Eid ya kila wiki hapa Bilal Islamic Centre Bugengi katika kaunti ya Busia. Tuna furaha na tuna sababu ya kumshukuru Allah subhana ambaye ametuwezesha tukapatikana hapa, si kwa sababu ya ujanja wetu, si kwa sababu ya elimu yetu, bali kwa sababu ya taufiki ya Allah subhana. Ijumaa iliyopita na ile Ijumaa nyingine nilikuwa khatibu katika huu msikiti na tuliswali swafu moja. Walillahi alhamd, leo msikiti Umepata wageni. Tuna sababu ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaomba Allah atuandikie sote ambao tumeungana hapa mahali ambapo pamebarikiwa, atuandikie katika mizani zetu za hasanati. Ni karne zilizopita katika nchi ya Ugiriki, nchi hiyo ambayo kwa Kiingereza wanaita kama models of civilization, mifano ya ustaarabu katika dunia, inapatikana kuwa mwanamke katika sehemu ya Ugiriki anachukuliwa kama kitu ambacho hakina thamani yoyote. Katika hii nchi ya Ugiriki, mwanamke anaitwa Rafiq, mtumwa, hana haki yoyote, hawezi kurithi mali, yeye ni kama mfuasi wa mumewe, hamiliki chochote mwanamke kama huyu. Na wanaamini ya kuwa mwanamke akifa hawezi kurithi akhira, yani hawezi kuingia peponi. Mambo kama hayo yanafanyika katika nchi ya Ugiriki ambayo inachukuliwa kama mifano ya ustaarabu ama mifano ya sehemu ambazo zimeendelea duniani. Karne zilizopita pia katika sehemu ya Vatican ambacho ni kitovu cha kanisa la Katoliki kunafanyika kongamano la kujadili mustakabali wa wanawake. Na hapa Vatican tunaambiwa kuwa mwanamke pia hana haki yoyote ukilinganisha na mwanamume. Katika nchi ama sehemu za Mayahudi, mwanamke anachukuliwa ama anaichukuliwa kama mtu ambaye yuko na najis, yuko na najis. Mwanamke akiwa katika wakati wake wa hedhi haruhusiwi kumgusa mumewe, haruhusiwi kushika kitu chochote. Wanaamini ya kuwa mwanamke akishika kitu chochote, kile kitu kinanajisika. Tunatembea tena masafa, tunaenda mpaka sehemu ya India, Wahindu. Wahindu, mwanamke akifa katika karne hizo, yule mwanamke, yani mwanamume akifa katika karne hizo, mwanamke wake, mke wake hana haki yoyote. Haki yake ya kuishi inakuwa haipo. Wakati mwingine tunaona yule mwanamke pia akijitupa katika moto wakati mume wake akichomwa, kwa sababu desturi yao ni kuwa mtu akifa anachomwa. Wanaamini ya kuwa yule mwanamke asipokufa na mume wake, basi anapata laana katika ile dini yao. Tunatembea miaka si mingi sana, miaka ya nyuma kidogo na miaka ambayo tuko nayo katika huu mujtamaa wetu, katika hii jamii yetu, katika sehemu ambayo inafuata mila za kimagharibi, tunaona ya kuwa mwanamke bado anakandamizwa, mwanamke anawekwa katika mabango, mkate ndio ambao unafanyiwa biashara, watu waununue, lakini wataweka mwanamke ambaye amevaa uchi pale ili afanye hayo matangazo, kumkandamiza mwanamke katika hali ya juu kabisa. Lakini yote hayo sisi Waislamu ndio tunalaumiwa kuwa tunawakandamiza wanawake. Katika hotuba yetu ya leo tunataka tuelezane, tunataka tusomeshane, tunataka tukumbushane. Je, Uislamu umemkandamiza mwanamke? Uislamu umemdhulumu mwanamke? Mwanamke katika Uislamu anachukuliwaje? Tunataka kuangalia makanatil mar'a fil Islam, Uislamu umemchukuaje mwanamke? Lakini tukiunganisha na mambo ambayo Wagiriki walikuwa wanafanya, mambo ambayo Waroma walikuwa wakifanya, mambo ambayo Mayahudi walikuwa wakifanya dhidi ya mwanamke, Wahindu walikuwa wakifanya dhidi ya mwanamke, na Wamagharibi mambo ambayo wanaendelea kufanya dhidi ya mwanamke. Tunataka kusafiri nyuma kidogo kabla ya Uislamu, katika siku za ujahilia, mwanamke miongoni mwa hao Waarabu hakuwa kitu chochote.
Hakuchukuliwa kama kitu cha thamani. Ukizaa mtoto wa kike, wewe unachekwa na jamii yote. Lakini unajiuliza sasa, kama hawa watu walikuwa wanawadharau wanawake namna hivi, walikuwa wanatarajia ni nani ambaye ataendeleza kuzaa kizazi chao? Hilo ni swali ambalo utabaki nalo. Katika hizi zama za ujahilia, ilifikia wakati mwanamume akiletewa habari kuwa mke wake amezaa mwanamke ama mtoto wa kike, uso wake unakunjana, anasikia vibaya sana, uso umekunjana, na wengine ikapelekea mpaka kuwaua watoto wao. Mtu anamshika mtoto wake wa kike anamfukia katika kaburi akiwa mzima. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, wa idhal mau'udatu suilat bi ayyi dhanbin kutilat, siku hiyo mtoto wa kike atauliza ni dhambi gani ambayo yeye alifanya mpaka akauawa akazikwa akiwa hai. Angalia ndugu yangu Muislamu, vile hawa Waarabu walivyokuwa wanamdhulumu mwanamke. Allah katika kitabu chake kitukufu anatuambia tena, yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala huni am yadusuhu fi turab. Allah anatuambia pindi mwanamume anapopata habari, anapobashiriwa kuwa mke wake amejifungua mtoto wa kike, anaanza kufikiria, je, nitaendelea tu kuishi na huyu mtoto katika fedheha? Kwa sababu aliona kumzaa mtoto wa kike ni fedheha, ni aibu, ama nitamfukia ndani ya udongo. Subhanallah, ndugu yangu Muislamu, hawa walikuwa Waarabu kabla ya kuja kwa Uislamu, lakini Uislamu ulipokuja umemkomboa mwanamke. Uislamu umekuja kumkomboa mwanamke. Mwanamke katika Uislamu ana thamani ya hali ya juu, tofauti na vile maadui wa Uislamu wanatuambia. Ikiwa utafuata vile maadui wa Uislamu wanakuambia, utasema kuwa Uislamu unamdhulumu mwanamke. Watakwambia, kwa nini mnafunika funika wanawake wenu, hamtaki waonekane? Kwa nini mnakataza wanawake wenu kutembea barabarani? Kwa nini? Hiyo ni kuwadhulumu wanawake. Kwa nini mnawakataza wanawake wenu na watoto wenu wa kisichana kuchanganyikana na wanaume sehemu tofauti tofauti? Hiyo Waislamu mnawadhulumu wanawake. Ila si kweli kabisa. Uislamu ndio dini ambayo imempa thamani mwanamke, imemtukuza mwanamke na imemweka katika daraja ambayo hakuna dini yoyote ile ambayo inajiita dini, hakuna mila yoyote ya Kinaswara, ya Kiyahudi ama ya Kimagharibi ambayo inatoshana na Uislamu katika kumtukuza mwanamke. Ibadullah, lazima tujivunie kuwa Waislamu. Uislamu umetufundisha namna ya kumtreat mwanamke, namna ya kuishi na mwanamke. Katika masala ya elimu, Uislamu haujabagua. Katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam tunaambiwa talabul ilmi faridha ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu. Hatujaambiwa kuwa kutafuta ilmu ni lazima kwa wanaume peke yake. Imetuambia kila Muislamu, awe mwanamke awe mwanaume. Wanawake wetu wanasoma na wanaume wetu pia wanasoma. Mama yetu Aisha radhiallahu anha alikuwa profesa katika masomo ya sharia, masomo ya sharia dini ya Uislamu. Alikuwa mwalimu mkubwa akiwafunza wanawake, akiwafunza wanaume. Maanake baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Mama Aisha aliishi miaka mingi duniani, kwa sababu Mtume amemwoa akiwa msichana mdogo. Mtume akifa ana miaka 63. Mama Aisha akaendelea kuishi, Allah akamjalia umri na akaendelea kufunza mambo mengi. Hadithi nyingi utasikia ni hadithi ya Aisha. Kwa hivyo ndugu zetu Waislamu, tubadilishe fikra yetu hii ambayo inaitwa Ghazwatul Fikriya, vita vya kifikra ambavyo wa magharibi wanatupiga kuwa sisi tunadhulumu wanawake. Si kweli.
Tunafaa tufanye kile kitu ambacho kwa Kiingereza kinaitwa relearning ama decolonizing the mind. Fikra zako zitoe, toa huo uchafu ambao umewekwa na Magharibi kuwa sisi tunawadhulumu wanawake. Sisi Waislamu hatuwadhulumu wanawake, na tunataka kuona ni njia gani ambazo sisi Waislamu tunawaweka wanawake katika daraja la hali ya juu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah li wa lakum astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin wa ba'd. Ayuha nnas, enyi watukufu wa Islamu, tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu. Alhamdulillahi ala ni'mati lislam. Wewe kama Muislamu wakati wowote zidi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukupatia hii neema ya Uislamu. Kuna wengi ambao ni maprofesa katika nyanja mbalimbali, lakini hawajapata neema ya Uislamu. Kuna wengi ambao wana pesa, matajiri, lakini hii neema ya Uislamu haijawafikia. Kuna wengi ambao wanapenda Uislamu. Utaona mtu anakuambia mimi Waislamu napenda sana vile mnakaa, vile mnazika, vile wanawake wenu wako, vile watoto wenu wako, napenda sana Uislamu, lakini sasa bado sijaamua. Kuwa Muislamu ni neema, ni neema kubwa sana ambayo tunafaa tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukiangalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika kitabu chake kitukufu, walaqad karramna bani Adam, tumemkirimu mwanadamu. Allah hajatuambia kuwa tumemkirimu mwanamume, tumemkirimu mwanadamu. Wahamalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Allah katika Qur'an tukufu anatuambia kuwa amekirimu wanadamu. Kuna ikramu ambayo Allah ametupa sisi, haijalishi wewe ni mwanaume ama wewe ni mwanamke, tumekirimiwa. Na katika sura nyingine Allah akatuambia laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba mwanadamu katika umbo lililo zuri. Mwanadamu si mwanaume wala mwanamke, wanadamu wote, regardless whether wewe ni mwanamke ama mwanaume, Allah anasema amekukirimu. Ikram ya Allah iko katika wanaume na wanawake, na tukiangalia katika ahkamu zinakuwa sawa. Mwanamke akiswali, mwanamke akifanya amal nzuri anapata thawabu. Mwanamke akiswali Ijumaa anapata thawabu sawa na mwanamke na mwanaume I mean. Mwanamke akiswali swala zake za faradhi, swala tano kila siku, malipo yake na mwanaume ni sawa. Mwanamke akifunga somo ya Ramadhani, malipo yake ni sawa na mwanaume. Hakuna discrimination. Allah amemkirimu mwanadamu, hajasema kuwa amemkirimu mwanaume peke yake, ametupatia ikramu. Tukiangalia katika babu mirath, mlango wa kurithi, mwanamke amepatiwa haki katika Uislamu, haki ya kurithi kutoka kwa jamaa zake, kutoka kwa mume wake ama jamaa zake. Katika mila zetu za Kiafrika, mara nyingi mwanamke alikuwa harithi. Ikiwa mko na shamba, hilo shamba wavulana peke yao ndio watapata. Mwanamke tunasema huyo ataenda aolewe huko, atapata huko mahali ambapo anaenda kuolewa. Lakini Uislamu umeleta share yake ya huyo mwanamke katika mirathi. Mwanamke yuko na fungu lake na mwanaume yuko na fungu lake kulingana na yale mafungu ambayo Allah kwa hikma yake aliyaweka. Kwa hivyo katika kurithi, mwanamke katika Uislamu pia anaruhusiwa kurithi. Allah anatuambia katika Qur'an, lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabna. Mwanamke yuko na share, mwanaume yuko na share yake Mwanamke pia yuko na share yake. No discrimination in inheritance. Je, hawa watu bado wanasema kuwa sisi tunawabagua na kuwadhulumu wanawake? La hasha, si kweli. Tukiangalia katika hukuku zaujia, katika zile haki za ndoa, mwanaume yuko na haki zake, mwanamke pia yuko na haki zake. Hakuna kudhulumiana. Ikiwa Waislamu tutapata haki za vile zilivyowekwa, hakutakuwa na kudhulumiana. Katika Quran tukufu Allah anatuambia walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf, kila mtu amewekewa haki yake, na mwanamke yuko na haki kama ya mwanaume ya kumtendea wema na kuishi naye kwa wema. Na Allah ametupatia misingi na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatufundisha namna tunavyofaa kufanya nini, kutabikisha haki za wanawake na haki za wanaume. Uislamu haujamdhulumu mwanamke hata siku moja. Uislamu umemuinua mwanamke daraja ya hali ya juu ambayo hakuna mila yote katika hii dunia ishawahi kumuinua mwanamke daraja kama hiyo. Tukiangalia masala ya al-awliya, Qur'ani inatuambia walmu'minina walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, wale walioamini katika wanaume na wale walioamini katika wanawake wako na nini? Wao ni vipenzi, vipenzi miongoni mwao. Hakuna, hatujaambiwa kuwa mawalii ni wanaume peke yao, mawalii ni wanawake peke yao, ama wanawake hawafai kuwa vipenzi vya waume zao ama vipenzi vya Allah. Wanawake pia ni vipenzi vya Allah, na tuna historia ya wanawake ambao wametendea huu umma mambo mazuri, mambo makubwa. Aisha, mama yetu Aisha radhiallahu anha, mmoja wao. Khadija bint Khuwailid radhiallahu anha, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunajua ile kazi ambayo Khadija alifanya katika dawa, katika kuinua Uislamu, akimfadhili Mtume na kumsupport katika hii dawa ya tauhid, Mtume akiwa Makka. Wanawake wengi, Fatima bint Rasul, wanawake kama Nusaiba, wanawake kama Rufaida ambaye alikuwa nasi wa kwanza mwanamke katika Uislamu. Wanawake waliofanyia huu Uislamu mambo makubwa. Kwa hivyo sisi Waislamu, kulingana na kitabu chetu kitukufu na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na aqwal za ulama, mwanamke amefadhilishwa, mwanamke amepewa daraja ya hali ya juu. Ingawa hatusemi kuwa mwanamke ni sawa na mwanaume, lakini mwanamke hata ikija katika malezi ya watoto, mwanamke anaambiwa kuwa ni madrasa, al-ummu madrasa, mwanamke ni madrasa, mama ndiye mwalimu wa kwanza wa mtoto. Wewe mzee ukiwa unahangaika huko nje kutafuta riziki, mama amebaki na mtoto nyumbani, anamfunza. Mama mzuri ni yule ambaye anafundisha mtoto wake Suratul Fatiha kabla hata mtoto hajaenda madrasa. Wakati wowote yule mtoto akiswali, wewe kama mama unakuwa unapata ajira kwa kumfundisha yule mtoto kama mwalimu wake wa kwanza. Mwanamke hajadhulumiwa kabisa katika dini ya Uislamu. Katika birrul walidain, kutendea haki wazazi wetu, hatujaambiwa tumtendee haki baba peke yake. Tukiomba ile dua yetu unaambiwa sema rabbi ighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Ewe Allah, nakuomba unisamehe mimi na wazazi wangu na uwarehemu, uwahurumie vile walivyonihurumia mimi nikiwa mdogo. Hatujaambiwa kuwa umwombee tu baba yako peke yake, baba na mama, wazazi wawili. Waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Allah katika kitabu chake kitukufu anatuambia, anatuamrisha kuwa na waamrisha msimwabudu yeyote yule isipokuwa mimi Allah, na wazazi wenu muwatendee wema. Hajasema baba peke yake, wazazi wenu, wazazi wawili, mama na baba. Kwa hivyo mwanamke hata katika birrul walidain hajadhulumiwa, imempatia haki. Uislamu umempa haki.
Hadith, sahaba mmoja anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani ambaye nimfadhilishe sana, nani ambaye ni bora? Anaambiwa ummu, mamako. Anaambiwa thumma man, kisha nani? Ummu, mamako. Thumma nani? Thumma man, kisha nani? Anaambiwa ummu. Mama anatajwa mara tatu. Kisha ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thumma abi, kisha babako. Mama amepewa daraja tatu juu ya baba. Uislamu haujamdhulumu mwanamke hata siku moja. Uislamu umemnyanyua mwanamke, ukamweka katika daraja ya juu, ukamheshimu. Uislamu ukituambia mwanamke avae mavazi yaliyoamrishwa katika Qur'an ni kumprotect huyo mwanamke. Napenda kuuliza wanafunzi wangu, ikiwa kuna ndizi ambayo imetolewa maganda iko hapo kwa njia, na ile ambayo haijatolewa maganda, utachukua ipi? Wanasema nitachukua ile ambayo haijatolewa maganda. Nawaambia kisha mwanamke huyu wa kimagharibi ni yule kama ndizi ambayo imetolewa maganda, amejifunua, ameonyesha maumbo yake yote, heshima yake inaenda chini. Na ukitembea na mwanamke kama huyo, utaona wale watu ambao wamepewa ugonjwa miongoni mwa wanaume wakimfanyia fanyia makelele, lakini yule mwanamke wa Kiislamu ambaye amejistiri vizuri, utapata ya kuwa anaheshimiwa. Na tunaona hata katika maofisi za serikali utapata mwanamke wa Kiislamu akija, hata wale wanaume wanamkaribisha vizuri sana, wanamheshimu. Hata kama hakuna kiti, mwanaume ameketi, utaona anasimama, mama keti hapa. Heshima ya Uislamu. Uislamu haujamdhulumu mwanamke hata siku moja. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina.